Bila mbwembwe bado hujatoboa. Na hii ni moja tu, dansi la bongo la Kitanzania. Wache wafanye matunuzi, sisi tunafanya kazi. Tutakutana kwenye point. Chapa!
Yebo yasa. Tikiti maji, tikiti maji, ina utamu ndani ye. Ina utamu ndani wo wo wo, mama munwe, mama yegere nanda kuna wenda kuliolwenda. Wende mama yibila mama kuna wendo yo yo. Ah. Lwendo moyana mayibila mama kuna wendo mama. PDG My Choice mchungaji. Soka inaungua mpino na baki. Yena na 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 na. Mwasi kitoko na linga ye. Yo na na wo wo wo. Aisha tajiri bambongo ebele wo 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 wo. Tele mugeni mawodo bangone ye le le le. Ale twende. Etikiti maji ina utamu ndani ye. Ina utamu ndani mama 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 mama. Alega ye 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 ye. Alega yibila mamwe. Meneja ya kinga kati ye. Ale yo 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 yo. Drama drama. Ye bilanga nguba basoda ba ye bamelisaka bande. Bilanga nguba yo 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 yo. Ale ye bilanga ngubo Musa mtoto ya madale. Bilanga nguba oh. Musa mududu. Ye ndani kinga kati roste nyama choma. Ye bilanga nguba oh. Tomela ba brukutu brukutu brukutu.
Eh, Dodo Kasulu.
Kumanime, kumanime, kumanime balondo kolo. Kumanime, kumanime, kumanime balombo kolo. Kumanime, kumani, kumanime balombo kolo yo.
Ilari mwana poto.
Ye di madondo, madondo, madondo oluki makambo. Edino madondo oluki makambo ya na mwende. Bana balendi mano ya mandelo.
Oh, Rukia.
Inosabese ya malwendo. Makarena, Makarena mama. Nataka, nataka na mimi nipewe, unipatie mugongo, nyama ya nyuma, nyuma ya kuku, na wewe ni kuku, kuku we, takutafuna leo, kuku wewe we, takutafuna.
Hey.
Mrokoto, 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 mrokoto. Sauti ya redi mtoto Mungu ya mwisho.
Ah, doze, doze. Ah, ah. Doze, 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 doze. Usijitambulishe, sijakuruhusu. Mambo vipi kwanza?
Poa kabisa.
Eh bwana, tumekuja kama surprise, mko kwenye mazoezi ya bendi, lakini tukasema wacha tusalimiane kidogo.
We Sankara.
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Tuko vizuri?
Vizuri kabisa, donki donki.
Tuko vizuri sana?
Wanasema Kami Ligado makofi. Ouais. C'est ça.
Jamani, president amesema makofi. Makofi jamani, president anasema makofi.
Thank you. Ouais.
Kitu kizuri ni kwamba tumekuta mazoezi, kwa hiyo tunategemea tutapata kila kilicho bora. Mimi sitaki nikutambulishe Sauti ya Radi. Kuna watu ambao wameanza kufuatilia dance leo, lakini washakusikia toka kitambo kile. Nataka ile rap yetu ya dunia ile. Tupige kidogo rap yetu ya dunia na ikumbuka toka tuko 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 Diamond Music kipindi kile.
Ouais. Dose dose boma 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 penana betu bango kapela. Eh, kapela kapela. Boma kabisa nipiga kapela.
Yes, twende sasa.
Ukitaka matembele utakula matembele. Eko nataka matembele, anafikilia bamia e. Anatereza. Chudi moshi. Ale mwanangu bado mudogo ii. Mwanangu bado mudogo oh. Vizuri vina kasoro, vibaya vinajiuza e. Kitembea na tinkisha.
Bibi nakumisi njoo unipe raha e. Ale wivu sina e. Roho inauma baby. Wivu sina spaghetti, roho inauma e. Ale wanaponiona mimi na mwenza wangu baby. Wanaponiona mimi na Stella murembo, roho inawauma e. Mama watoto mama, I love you so much.
Hey, forever and ever.
Asante, asante, asante. Unajua kama ulikuwa ndo kwanza unamwangalia jamaa kikawaida anaitwa Sauti ya Radi.
Thank you.
Mimi nataka ujitambulishe sasa unavyojitambulishaga wewe jina lako.
Well, thank you very much. Wanasema sauti ya radi sio sauti ya binadamu wala mnyama. Mtoto wa Mungu wa mwisho, the last born of God. Manake Watanzania walimisi sana. So unajua walinimisi sana almost I think 5 years is too much.
Yeah, baba.
Miaka 5 ni mengi sana. So Watanzania nimerudi. Nimerudi kabisa na vizazi wapya kabisa kama unavyoona bendi yenu hii hapa Kingakati Music Band. Na sauti ya radi chini ya sauti ya radi, manake moto wakala wakala.
Sauti ya Radi.
Kuda dadeki kufa kuna breki.
Sauti ya Radi.
We.
Eh bwana, mimi nimefurahi kwanza, hongera sana kwa sababu bendi yako naona si haba. Ni tofauti na bendi ambazo nyingine zinakuwa zinaanza.
Yeah.
Na sasa hivi bendi ambazo zinaanza zinakuwa ziko moto sana.
Tofauti kabisa. Yeah.
Yes, that's good. Ita last long au ndo kesho tu tunasikia
Unajua hii bendi sana sana watu wana muziki sasa hivi wanaharibu muziki. Mimi tawaambia Watanzania, hii bendi Sauti ya Radi na vijana alio nao sio bendi ya ndondo. Hii ni bendi kabisa ya kwamba kabisa mwanamuziki analipwa mshahara. Sio ndondo. Maana hiyo mabendi ambayo unasema mabendi ambayo haidumu, maana ni mabendi ambayo ya mandondo ya.
kesho na kesho kutwa, yeah.
Hii sio bendi ya ndondo. Maana hii ni bendi kabisa ya mshahara, Kingakati Music Band.
Kingakati.
Ya edie, omoni makambo luki.
Sawa, sasa Kingakati ni bendi ambayo umesema haiwezi kufa kesho wala kesho kutwa, ni bendi ambayo iko na future. Ni jambo zuri na tunasema changamoto mpya kwenye muziki wa dance, lakini pia tunataka vipaji vipya vionekane. Je, Kingakati mmezingatia hivyo vipaji vipya kuonekana?
Nadhani wewe mwenyewe unaona hapa kuna vijana ambao kabisa sijui kama Watanzania washa kuwaona sana. Hao kabisa ni fresh. Hao wanaita vijana kabisa huko fresh, hawana zambi mengi hata ukaangalia sura zao. Hawana mazambi kama watu ambao unaona. Hawana zambi. Unaona? Angalia mionekano zao kabisa, hawana zambi kabisa. Sasa wewe angalia hata vijana wenyewe, angalia vijana. Na kaka yetu Myahudi Al-Qaida. Vijana hawana zambi mwanangu, hata wewe ukiangalia kabisa, hawana zambi.
Muyahudi.
Donc vijana kabisa wako fresh.
Sauti ya Radi. Sauti ya Radi.
Yeah.
Umefanya muziki katika historia kubwa. Wewe ni moja kati ya tulianza tulisema ni rap ambayo ilifanya vizuri sana na uliipiga miaka mingi kidogo iliyopita.
Yeah.
Tungo kama zile hatujazipata hivi karibuni, kwamba tunapata tutungo fulani ambazo zinaenda siku mbili tatu zimeanguka, siku mbili tatu zimeanguka.
Zimeisha.
Lakini ile tungo ulipiga ilitembea muda mrefu sana. Lakini baada ya pale ukawa huku umetokea huku umeingia huku, umeingia huku, mara Tabora, mara Arusha, mara Dar es Salaam.
Yeah.
Mara nikaja kukuona kwenye korabo na Jimmy Manzaka. Mliua sana. Tena nikajua ni bendi ile ikapotea tena.
No, mdogo wangu Jimmy Manzaka aliniita kama kaka yake, kaka njoo unisaidie. Yeah, na mimi kwa sababu unajua mimi napenda support vijana. Nina support vijana sana kwa sababu ndio maana unaona kuna vijana wapya kabisa hawana dhambi.
Okay.
Donc sura zao kabisa ziko fresh. Mdogo wangu aliniita kaka njoo nisaidie, nikaenda kumsaidia. So kama unaona yeye labda mambo hayajaenda mbele kwa ajili ya promo, you know everything is promo.
Ndio.
So iko hivi, mimi nilimsaidia.
Amna, ilisogea ile ngoma Jiogezani ilisogea.
Yeah, iko vizuri, yeah.
Na sisi tulitegemea, unajua uzuri ni kwamba Tanzania ndio kitu kilikuwa nyuma, lakini kwa wenzetu collaboration is there. Watu wanafanya collab, yani Koffi mwenyewe alishafanya collab mpaka na Ferre Gola. Tunaona wakina Heritia anamshirikisha fulani mpaka yani collab zipo. Bina File amefanya ngoma na Werrason. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida kabisa. Sasa tunakuja kwenye Kinga Kati.
Yeah. Kingakati Music Band.
Yes.
Yeah.
Hapa tutategemea korabo kutoka nje au ni Kingakati tu?
No, unajua kiukweli kabisa Kingakati inakuja na vision nyingine. Nadhani ndio itakuwa bendi ya kwanza Tanzania hapa kufanya collab kabisa, kwa sababu sisi hatuchague.
Tunaweza kafanya collab na whatever muziki ya Bongo Flava, whatever, kwa sababu yeah, you can do that.
Yes. The issue is performance.
Yeah.
Kwamba mnavyo perform mta perform live.
Yeah.
Okay, kwa sababu unajua kwenye muziki wa dance tulikuwa tumejiwekea boundaries kwamba tunaweka mipaka kwamba mimi kama mwanamuziki wa dance basi nitafanya muziki wa dance na wanamuziki wenzangu.
No, that is hiyo ni ubinafsi.
Lakini nikienda kwa Bongo Flava siwezi kufanya. Ukiona Fally Ipupa albamu yake ya Tokos kafanya collaboration na wasanii wanaofanya muziki tofauti.
Yeah.
Kuna Ninja mle kafanya na RKL.
R. Kelly whatever, yeah.
Sasa sisi tunakwama wapi hapa mzee Sauti ya Radi?
No, ndio maana mimi nasema ndugu yangu mtangazaji, nadhani hii bendi ni bendi bado changa. Donc hata wa Tanzania wenye toka mimi nimerudi wherever nimerudi, sijawahi kufanya show mjini kabisa, bado tuko nyumbani Kingakati.
Ndio.
So wa Tanzania, East Africa kwa ujumla, donc waandae kabisa wasubirie vijana ambao wanakuja kugeuza mageuzi ambao ya ajabu sana, siwezi kuhadisia kwa sababu unajua ukiongea sana sio vizuri. Mimi nataka tu wa Tanzania watu wazime masikio yao kwa vijana ambao tuko nakuja, kwa sababu unajua Bongo sisi hatuongeage sana, sisi ni kazi.
Okay. Yeah.
Na disi mama Mheshimiwa Samia Suluhu, mama yetu mzazi kabisa, mama ya taifa, ndio amesema kazi iendelee.
Yes.
Kuda dadeki kufa kona break, maana sio hatari.
Yes sir. E bwana, kama unafungua runinga yako hii hapa ni TBC2 ya kijanja zaidi. Tunasema leo tuko Kingakati kwa ajili ya kuzungumza na bendi hii hapa mpya kabisa, lakini ina wakongwe ndani yake. Kabla hujajua mambo mengi kuhusiana na Kingakati, nikukumbushe tu kwamba wamefanya intro fulani ambayo Sauti ya Radi amefanya vizuri humo ndani, lakini pia umeona sura mpya zote utaziona na kusikia wanayofanya hapa, kwa sababu Dance la Bongo ni kwa ajili ya kukuletea wewe kila kilicho bora kutoka nyumbani Tanzania na kona zote za bara la Afrika. Tunazunguka kote, hata kama unafanya mziki nje ya bara la Afrika lakini na chembe chembe fulani za dance, basi sisi wewe ni wa kwetu. Mzee wangu, wewe una rap tu au pia unaimba kawaida?
No, Sauti ya Radi sio disi. Unajua ndio maana wanasema things change.
Yeah.
Sio disi walikuwa wanachukulia Sauti ya Radi anarapa tu, no. I can do rap, I can sing also because right now kuna manyimbo ambayo nimefanya, so tukuta zoezi hapa, I think utaisikiliza rumba ambayo kuna kuja pia kusumbua iko hapa very soon.
Okay. Kwa hiyo wewe unaweza kurap pia na kuimba.
Yeah.
Sasa unajua tunavyozungumzia marapa hata Kongo, marapa wengi sasa hivi wengine wanaimba, wana bendi kabisa, yani wanaimba.
Yeah. They have a band.
Yes. Sasa wewe role model wako ni nani? Kwa sababu kipindi ambacho ulikuwa unakuja Bongo ulikuja na vibe ambalo lilikuwa la kitofauti sana. Tukizungumzia bendi yenu ya Diamond Music, huwezi kufananisha. Tulienda vizuri sana. Yaani kwa ujio ule tungekuwa tume maintain mpaka leo. I swear tungeweza kupiga show hata nje ya bara la Afrika. Sasa kabla sijakuuliza nini kilitokea kule na ilikuwaje, mimi nataka uniambie tu wewe role model wako, mtu ambaye ulikuwa unamwangalia kwa kipindi kile alikuwa ni nani?
No, unajua kiukweli kabisa role model wangu, wanasemaka role model ni ule ambao unamtazama unampenda.
Unampenda?
Sasa kama mimi Sauti ya Radi, kiukweli kabisa mimi nimezalia, niweza kusema nimezalia mwanamuziki. Ndio mimi nimekuwa mwanamuziki, ndio nimedongi, naweza kusema hivyo kwa sababu the time nakuwa naimba, unaona, naimba bo, nakuwa naangalia, nilikuwa napenda Tutu Kaluji, Tutu Kaluji, Tutuka, no, not Macintosh, Tutu Kaluji.
Ndio. Tutu Kaluji Macintosh. Ama Tutu Kaluji wa
Ye tuwili mambwe elokwa pembe utimeteo, Wenge Musica.
Wenge. Yeah.
Alafu and then Tutu Kaluji, Tutu Kaluji ikaendelea. Wakati nimetoka Kongo, nimesafiri, nimekuja Tanzania, Watanzania wakasikia no, Sauti ya Radi, mbona wewe ni kama Bill Clinton?
Okay, Macintosh.
Ah, mbona wewe ni mbona hivi?
Huyo ndo Macintosh sa Bill Clinton.
Mnasema okay, oh, kumbe hivyo.
Okay.
Mbona shida kama watu wenyewe wanasikia wao wanasema wewe unafanana labda na Bill Clinton.
Alafu wewe unamappreciate Tutu Kaluji.
No, I appreciate Tutu Kaluji kwa sababu yenyewe tumeanza naye. Bill Clinton wamekuja kuja, alafu generation yao imebadilika pia mambo mengine.
Ndio.
Yeah.
Sasa hapa unajua katika wanamuziki sawa, Tutu Kaluji alifanya katika mafanikio makubwa, lakini tukizungumzia music mpaka leo, Bill Clinton na Tutu Kaluji, Bill Clinton yupo.
Yeah, Bill Clinton is doing good kwa sababu amekuja na mambo mengine, mambo mapya na bendi yake Donki Bala.
Okay, sasa unajua mtu unayempenda, mtu ambaye ni role model wako, lazima kuna verse tu alishaimba, wewe hata ukisikia unasema this is me, au asingeimba yeye weza ningewaza au ningeota siku ningeimba mimi. Verse gani ambayo au rap gani ya Tutu Kaluji ambayo wewe Hata angesema uinunue kwa fedha ungenunua uimiliki.
No, unajua kidogo naweza kukufafanua mtangazaji. Unajua tatizo yuko moja.
Ehe.
Sisi wakati tunakuwa tunaangalia kina Tutu Kaluji, tunarapa kama wao.
Yeah.
Lakini the time inaenda wakina Bill wanakuja. Unajua wakati wakina Bill Clinton wanakuja dongi mambo pia yanabadilika. System ya network inabadilika.
Yanabadilika sasa.
So tayari wakati watu kama niko Tanzania hapa watu wanasema Radi yuko kama Bill Clinton. Radi yuko kama anaimba kama Bill Clinton. Donc Bill Clinton is doing good.
Yeah.
Now he's a star, he's a big star. Yeah.
Yeah, till today.
Yeah, until today, yeah.
Yeah.
Big star.
Sasa mimi nataka utupe tu kipande ambacho kutoka kwa Tutu Kaluji unakikubali sana.
So I appreciate Bill Clinton.
Lakini baadaye pia kama kipo kutoka kwa Bill Clinton, it's okay.
Hamna shida, eh?
Nataka kidogo kipande, hata mtu wa drum Mlokozi bila shaka atatufanyia kidogo, mtu wa drum ainuke kwa sababu
No, unajua ni lazima nipige kapela. Unajua sana sana hapa kwangu, yeah.
tupige kapela, ila mimi nitaomba utupigie na drum, lakini utatupigia kwanza kapela then utatupigia na drum.
Yeah. Kwa sababu unajua zoezi iko hapa, manyimbo mengi hii bendi yangu sana sana tunafanya music world.
Ah, okay. Ah, okay, basi let us
Sometimes so kama itabidi tufanye hivyo hamna shida, lakini utawapa tena kazi kwa sababu tuko mazoezi.
Okay. Haina shida. Basi tuanze kwanza na akapela.
Yeah.
Yes, anasikia. Naye ndo tunampima hapo, si anasikia? Ah, twende.
Ye tuwili mambwe elokwa pembe utimeteyo. Umame tuwili mambwe elokwa pembe utimeteyo. Ma zo zo ze zo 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 sango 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 tsobile ye sango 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 tso sango tsobile ye mabe sango tsobile ye mabe sango tsobile ye mabe.
Ah, sawa.
Tutu Kaluji.
Wewe unaitazama sasa hivi najua utakuwa unakumbuka kama kumbukumbu zako ziko vizuri, basi kuna show moja Wenge Maison Mère alishaifanya, wamevaa kombati fulani hivi.
Yeah.
Wamevaa kombati wako kwenye uwanja.
Pentagon. Yeah, inaitwa Pentagon.
Umo mwamba aliharibu mbaya sana mle ndani.
Hatari, hatari.
Siku ile ilikuwa ina vibe vibaya sana na mle ndani unaona wakina, yani wasanii wengine basi umri wao bado mdogo mdogo. Yani sasa hivi ukiwakuta washazeeka.
Bala, bala, bala. Sasa hivi ni wa baba wazee.
Sasa hapana. Hiyo verse lazima tupige na drum kidogo. Drum si kuna tusikia? Hebu tupigie bana.
Bill Clinton, bebe bebe tutu baluba ya Bill Clinton ya Kaloji.
Tunaomba na vyombo vingine. Mloko tupandishie kidogo tupate ladha kwa sababu hapa maongezi kidogo lakini kazi ndio nyingi.
Na, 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 na.
Kuku Chibende, écoute ça. Akali de Bayoha. Toto baluba ne manenulu wakadushani kuni mato. Wachini bakadisha bandola tulonda moshendo. Watoto kansebuni mukandila tulonda bieshelo. Nabikala bipecha kweto bato boso badiakola. Hey, lokubikila epo wanyo. Chikutangila webukashi wasione twende tumona mwana mutoto yo alala wala wele.
We.
Rrrr. Thank you.
Bwana, ulichokisikia hapa ni preparations za muda mfupi tu kukuonyesha tu kwamba tunafanya kazi na Kingakati bwana ni bonge la bendi kiukweli.
Ouais.
Mimi nime appreciate kwa sababu what we need is bumper to bumper.
Hatari.
Tunakiweka mnaweka
Ouais. Ndio manake.
habari wanakuwa nayo. Sasa muziki bwana ni lugha ambayo inazungumzwa duniani.
Yeah.
Watu wanasema kwamba sometimes we are failing kwa sababu tunatumia Kiswahili, wengine kwa sababu tunatumia Lingala peke yake.
Yeah.
Je, tatizo liko wapi? Kuna watu wanaimba Kilatini, tunacheza ngoma zao mpaka hapa.
Yeah.
Sisi kwa nini hatutoki kwenye boundaries? Hatutoki kwenye mipaka yetu ambayo tumejiwekea. Yaani ni Tanzania tunazunguka zunguka tu kidogo, lakini tunaona Papa Shungu Wembadio Kikumba, Papa Wemba alifia wapi? Abidjan.
Yeah.
Kwa hiyo mziki wake mpaka kule walikuwa wanafanyaje?
Yeah.
Wanauelewa.
Sasa unamaanisha nini nani mtangazaji? Kwa sababu yeah, unamaanisha nini?
Hapo sasa ndo nakuja kwako. Kingakati imesimama, Sauti ya Radi Tanzania wanakujua.
Yeah.
Strategies za kwetu sasa, strategies za kwenda nje zikoje?
Yeah, ndio maana mimi nasemaje, Kingakati imekuja na system mpya, inakuja na system ya kachumbali. Unaelewa kitu kama hicho?
Yeah.
Kwa sababu kama watu walikuwa wanang'ang'ania sana kwenye bolingo tu bolingo, oh, kwa sababu ni bolingo binafsi sana kwa nyingi, no. Right now this band is another band.
Yeah.
Ndio hii ni bendi nyingine kabisa. Nadhani umeelewa ndugu yangu.
Angalia hata unajua bendi kiukweli kabisa, ukiangalia hata vijana walio ni sura mpya, mambo mapya, kazi mpya. Nadhani hata boss wetu, boss mwenyewe mkuu anajua kabisa, anajua kama vijana hawa sio tu watabaki loko hapa, hapana. Lazima tutoke nje pia ya Tanzania, Uganda, Kenya, wherever, Congo, Zimbabwe. Kwa sababu gani? Nikupe mfano tu. We are singing Swahili kwa sababu tuko Tanzania na Swahili is very powerful language.
Yeah. Okay. Language.
Ni lugha ambayo leo right now I can sing kama
Karibu nchi zote za Afrika zinafahamu Kiswahili ni nini.
si unajua do right now Diamond Platnumz yuko anapika sema yeah, unaona sasa anaimba nini?
Yeah. Ana shine all over the world. Yeah, through Swahili.
Anaimba Swahili. So you must appreciate. So tuko hivi, we are going to do Swahili, najua pia Swahili itatupeleka mbali sana.
Ngoja nikupe challenge ndogo.
Yeah.
Tanzania tunafanya sana Bongo Flava. Of course kwenye bendi yako lazima umejiandaa una mtu wa Bongo Flava. Au nataka kujua mkiwa kwenye show zenu, kunajua tunaenda kwenye show, hata Koffi akienda baadhi ya maeneo, ameenda labda kipindi kile ameenda kumfanyia campaign George Weah. Kule alivyofika hakuimba nyimbo zake tu. People they need different flavors. Watu wanataka flavor fulani ambazo pengine yes.
People they can need Mario, we can need Tabu Ley.
Okay, tuko hapo.
Yeah.
Ngoma gani ya Bongo Flava mkiwa nyie kwenye performance zenu mpaka sasa hivi inaombwa zaidi?
Yeah. Ra ra ra. Ra ra na oh, oh. Kwetu si tunashare mapenzi, sio makasiriko. Oh, kwetu ni furaha tele, maana mapenzi sio makasiriko. Ah, hata kama tukishinda tembele, oh my love, baba mwenye nyumba kotapiga kelele, oh my love, hata kama tunapanda dadala, mimi we my love, eti chetu chumba kina mavyombo tele, inahusu wala sidhani kama unipendi, ila nawaza usipokuwepo ntaishije baby. Mwenzako najua kwamba unanipenda, umeniweka moyoni, ila nawaza usipokuwepo ntaishije, ndio naogopa. Haya ya baby, ah, naogopa. Sing along. Ah, naogopa. Ah, naogopa. Ah, naogopa. Wale muziki.
Good, good, good.
Jamani, makofi kidogo. Makofi kwa Mbongo Flava.
Asante sana.
That's good. Kama ulichokiona ndo ambacho kinafanyika hapa Kingakati, na uzuri tunachokifanya ni muziki wa dance la kisasa kabisa.
Yeah.
Kuzungumzia there is no boundary kwenye music.
Yeah.
Yani hakuna mipaka yoyote kwenye muziki, unaweza ukaimba chochote, ukaimba hata gospel.
Hakuna mipaka. I can sing. Yeah. Naweza kufanya chochote.
How do you feel? Unajisikiaje wewe kuwa kwenye Kingakati sasa?
No, I'm feeling good. Feeling good because I'm relaxing, niko vizuri sana, alafu Kingakati unisema angalia disi upepo kabisa. Donc unatupika na refresh mind good, you know?
Sasa upo hapa, tutegemee kwamba kuna movement nyingine itatokea kwa sababu ushapita bendi zaidi ya moja, wewe mwenyewe shahidi. Kwa hiyo je, hapa ni kituo au lolote linaweza kutokea?
No, unasema vizuri. Hizo mabendi nilikuwa ni mabendi za watu. Sasa hivi niko bendi hapa, niko no, hii bendi manake ni bendi yangu. Is my band, manake raisi ni Sauti ya Radi.
Okay, maanake
Niko na wasaidizi wangu pia, utajua, utaona kila mtu hapa. Niko na wasaidizi pia wa bendi wapo. So manake ile time ilikuwa ni time ya nyuma sana, nilikuwa kwenye mabendi. Right now I'm grown up, I must doing my own. So nataka nisimame kama mimi, kwa sababu unajua watu wengine tulikuwa kwenye magroup sasa hivi they are not doing good, hawafanyi vizuri.
Okay.
So iko hivyo.
Hata tunavyozungumzia muziki sasa hivi umebadilika sana kwa sababu hata Koffi na Katalate Ipo tu Quartier Latin, lakini Koffi ndo.
Yeah. Yeah.
Yes, ukizungumzia Ferre Gola na timu yake. Tena timu ya Ferre Gola hata so maarufu sana kama yeye.
Yeah, iko hivyo. Yeah.
Ukizungumzia Fally Ipupa ndo kama kawaida.
No, Fally kwa sababu unajua kazi jinsi ilivyo hapa inabadilika.
Yeah.
Fally sasa hivi ana moto mkali sana.
Aha.
Lakini ametoka wapi? Kwa Koffi.
Kwa Quartier Latin.
Ndio iko hivyo, ndio Sauti ya Radi kama walimusikia Mashujaa, walimusikia Diamond Muzika, right now Sauti ya Radi iko na Kingakati Music Band.
Kabla tujaizungumzia Kingakati, umepita bendi nyingi sana.
Yeah.
Kati ya Mashujaa pamoja na Diamond Music, wapi ulienjoy?
Na Mashujaa nilienjoy sana kwa sababu Bill Gates my boss, Papa Maisha, hela ina kipimo, donc Sauti ya Radi na Kingakati Music Band. Boss, tunataka pia support yako sehemu ulipo. Papa Maisha, Bill Gates. Donc voilà.
Kule ulienjoy sana.
Ya nilienjoy.
Okay, sasa kabla tujajua strategies, mimi nataka utambulishe kwanza kikosi chake. Bwana, kwa mara ya kwanza kwenye Dansi la Bongo tunaenda kutambulisha kikosi cha Kingakati. Rais Presida ataenda kutambulisha kikosi chetu cha Kingakati, lakini tutaka tujue mmoja mmoja anafanya nini.
Ouais. Yeah.
Kwa mara ya kwanza tutaanza na wewe utanitambulishia waimbaji. Wapigaji utaniachia mimi.
Sasa utawajuaje kama ni mpigaji jina yake nani?
Mimi nataka unitambulishie waimbaji.
Ama sio?
Wapigaji wanakuwa wanajeuri sana. Niachie mimi.
Jeuri gani? Hawezi kufanya jeuri hapa, tuko kazini.
Kwa sababu anaweza akapiga mpigaji mmoja anapiga vyombo 16, tutasubiri.
No, unajua nini? Kwenye muziki pia hawezi kuwa na talent moja. Unajua, hawezi kuwa na talent moja.
Sasa leo tupate moja moja ambayo inafanya vizuri.
Yeah.
Yeah. Haya, tuanze na waimbaji. Maana nitaka tupate
Hamuna shida, hamuna shida. Kwa sababu kuna waimbaji pia kuna wacheza show, kuna wanenguaji.
Uwanja ni wako.
Okay, fine. But right now tuna anaitwa Raymond. Waimo. Munyabi.
Atasahau la kunde ila simtupa majani. Nitaka niwe nawe baby mpaka uzeni, ila Mola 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 hajapenda, Mola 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 hajapenda. Mama eme, sitopata mwingine kama wewe switi. Hii dunia kumpata mke mwema labda kwa dua na sala. Mimi nalia na mapenzi yako.
Tuko na Gabriel, Gabriel White.
Yes. Yeah.
Shemela.
Moyo kitalu cha mapenzi, kimwagilie kichanue maua. Hadithi tamu za mapenzi ni hadithi na kunisisimua. Nasema moyo kitalu cha mapenzi, kimwagilie kichanue mahaba. Hadithi tamu za mapenzi ni hadithi na kunisisimua. Furaha yangu ni wewe, amani yangu ni we na wewe.
Sele Bobo. Sele Bobo, njoo hapa kuna Sele Bobo na nani?
Selebobo.
Dada Kati.
Si wema usinipe mateso ya moyo, na sasa nimechoka kweli nasema. Si wema usinipe mateso ya moyo, na sasa nimechoka kweli nasema. Nilidhani nimepata mpenzi wa kweli, na kumbe nimepatikana na mambo ya ajabu. Nia na madhumuni yako nimeshavitambua. Si wema kaka, si wema kaka, ah, ah, ah. Wema wangu ndio ulioniponza, fadhila zote kumbe kwako ni bure, malipo yake kunifanya mujinga, na haya yote ni makosa yangu Nawe baba. Nimezunguka Tanzania bara, Unguja na Pemba nimepita, nimewaona vijana wenye sifa, wenye kujipamba wakapambika. Nimezunguka Tanzania bara, Unguja na Pemba nimepita, nimewaona vijana wenye sifa, wenye kujipamba wakapambika. Kwa hiyo nielewe brother,
Sibabaishi na sura, napenda tabia njema.
tabia njema ndiyo silaha yako,
Sibabaishi na sura, napenda tabia njema.
kila mtu atakupenda kaka.
Sibabaishi na sura.
Yeah.
Wewe unaitazama Dance la Bongo muda huu, usione kwa nini tunafanya hivi, tunafanya hivi ili kukupa test tofauti tofauti, na tunavyokuambia bendi labda iko full package that is. Au sio?
Full package kabisa.
Na kikubwa ambacho nimekiona, wanamuziki wako wana ile kachumbari ambayo tulikuwa tunaizungumza.
Yeah.
Sasa tumezungumza kachumbari zote sana. Kuna kachumbari moja sijaipata toka kwako, kwa sababu wanamuziki wengi wa Tanzania na wadau wengi wa muziki wa dance Tanzania wanafahamu wewe ni rapa.
Yeah.
Una rumba moja kali sana, nimepejeza ujumbe, yani ni rumba moja kali sana na ni ngumu sana kumwona rapa amekuja kwenye rumba, yani ni transition moja, ni mbingu na ardhi, lakini umeweza kufanya hivyo.
Hatari. Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukaamua kuimba rumba, au ndio mipango sasa ya kumiliki bendi ilikuwa?
Yeah, kwa sababu unajua wakati nimeondoka tu kwenye mabendi ambayo tulikuwa ma group and then decide kufanya kuingia studio kufanya album. Yeah, kwa sababu unajua sisi ni wanamuziki, mwanamuziki lazima uwe na kitu ambayo inasababisha uwe mwanamuziki. Sio tu unasema mwanamuziki lakini hauna kitu chochote whatever. Sio vizuri. So niliamua kufanya, bado niko studio, nimeshatoa nyimbo kama tatu audio and then naandaa pia video.
Okay.
So iko hivyo.
Okay, sawa.
So
Unajua tuna mambo mengi sana kwa sababu sisi bado hatujatoa video kama unavyosikia Kingakati, lakini tuna audio kama tatu na rap ni za kutosha sana kwa sababu huyu bwana ni rapa, kwa hiyo hatuna wasiwasi kabisa huko.
yeah. Yeah. Yeah.
Na mbona sijaona rapa mwingine?
No, rapper mwingine, hakuna rapper mwingine hapa, hakuna rapper mwingine kwa sababu bado atakuja tu kwa sababu atakuja rapper, atakuja rapper.
Kwa nini? Okay. Lakini kwa sasa ni wewe tu.
Right now is me kwa sababu yeah, naimba na kurap.
Kwa hiyo unaimba na kurap. Sawa, sasa mimi nataka tupate wote wametambulisha half half. As a president, let us have a full song.
Yeah. Full song like rumba. Yeah, rumba, rumba.
Rumba, full song, full version. Unajua kwa nini naomba full song?
Unajua pia yeah.
Watu wengi wanakuwa na verse moja moja.
Yeah.
Alafu anakuambia mimi na nyimbo ya rumba. Yaani ana verse moja tu anakuambia mimi na nyimbo ya rumba. Tunataka tupate nyimbo nzima ambayo mtu akisikia.
Yeah.
Unajua uzuri ni kwamba tunatazama vizuri, sio hapa tu.
Wa.
Tunatazama tuseme dunia nzima. Kwa hiyo watu watasema ile ni rumba au ile bado ana rap kwenye rumba.
Ilikuwa kama ndoto, ndoto, ndoto. Vraiment. Sasa yamekuwa ukweli baby. Sikutamani na kukata tamaa ya mapenzi mke, nilikuwa na mwitaji maishani mwangu, namupata Leticia Lutula. Wamebaki wambea na kinokonoko, na macho pia wameitoa. Waliongea maneno mengi ya kwamba sitamupata, Walichonga pia sana ya kwamba sitakuwa naye, sikuwafata mama, oh. Sikuwafata ye mchungaji Maichoise oh. Ilisema wakale uvumilivu kula mbivu. Mungu wa majabu kafanya majabu yake, sauti ya radi hey! Jinsi anavyofanya kwa binadamu wote hey! Wangu wa dhati nimemupata, bebe tuishi milele hey! Yenye mapenzi tunatafuta duniani ya dhati. Vraiment. Number one,
Number two, number three, wewe ndo number one, number two, number three, ndani ya moyo wangu unamaliza namba zote za mechi ya mapenzi. Wewe ndo number one, number two, number three, wewe ndo number one, number two, number three, ndani ya moyo wangu unamaliza namba zote za mechi ya mapenzi.
Elengi.
Nilikuwa na kupenda penda sana, ulichonitendea Dasta Maduka ei, ulichonitendea Papa Musafe Chuma Chareli, ulichonitendea, ulichonitendea bebe maishani mwangu sitosahau. Ndama mutoto ya ng'ombe Brazakei na Tunduma ah, Papa Mutalika uko wapi, uko wapi? Soliste Star Charlie,
Rest in peace Rumba. Elengi.
Kama unitaki niambie, kama unitaki niambie, nijue mapema jinsi ya kufanya, nisije kaitwa kicheche mitani. Aibu sana mama ye, aibu sana kwa wazazi wangu, aibu sana kwa marafiki ye, aibu sana kwa jamii yote. Kama unitaki niambie, kama unitaki niambie, nijue mapema jinsi ya kufanya, nisiye kaitwa kicheche mitani. Aibu sana
mama ye,
aibu sana kwa wazazi wangu, aibu sana kwa marafiki ye, aibu sana kwa jamii yote mama mume.
PDG My Choice, mchungaji, sikia.
Wewe ulinionyesha utamu, wewe ulinipa mahaba ni uwe umekabidhi kwa nani baby, kwa nani, kwa nani, kwa nani mama, kwa nani?
Aisha Tajiri.
Wewe ulinionyesha utamu, wewe ulinipa mahaba ni uwe umekabidhi kwa nani baby, kwa nani? Amenizidi pawa, ah mama umenimaliza ye, ah Stella umenimaliza. Spaghetti mama na roi, spaghetti mama na roi, na Wa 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 we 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 we. Elengi. Munyabi. Jitete.
Awe. Hata samla kunela simtupa majani, nitaka niwe nawe baby mpaka uzeni, la Mola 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 hajapenda, Mola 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 hajapenda. Mama eme, sitopata mwingine kama wewe sweetie. Dunia kumpata mke mwema labda kwa dua na sala. Yeah, mimi nalia kwa mapenzi yako. Yeah.
Ah, Mochuchu.
Si.
Rey. Lamuka.
Wo, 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 wo. No, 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 no. Moyo kitalu cha mapenzi, kimwagilie kichanue maua. Hadithi tamu za mapenzi ni hadithi na kunisisimua. Nasema moyo kitalu cha mapenzi, kimwagilie kichanue mahaba. Hadithi tamu za mapenzi ni hadithi na kunisisimua. Furaha yangu ni wewe, amani yangu ni we na wewe. Sususu yolela, kasuku yolela, mchuchu yolela. Se.
Elengi. Yokabana. Renverse.
So
Jitete.
nashindwa kula mpaka nile na wewe, siwezi lala baby mwenyewe, nimekosea naomba unisamehe, rudi nyumbani pombe zisinizoe, nikilia sina wa kunibembeleza, ninapoumwa nani wa kuja niliwaza, nikilia sina wa kunibembeleza, ninapoumwa nani wa kuja niliwaza, rudi mama watoto. Yoka miziki Kingakati Bende, sauti ya radi.
Elengi. Elengi ezalaka nde boye. Bigi mama.
Aye. Omoni mambo elele, omoni mambo ele, omoni mambo maestro, omoni mambo kingakati, omoni mambo bebe, omoni mambo mama, ya omoni mambo eh.
Ah, Sakayosa. Sakayosa. Sakayosa.
Imetumia muda gani kufanya connection na hawa vijana?
Bon, unajua kiukweli kabisa vijana pia nimewakuta huko vizuri, unajua ya nimewakuta vijana huko vizuri kwa sababu unajua ukiwakuta vijana kiukweli kama shule right now mimi sina hata miezi miwili na vijana.
Okay. Okay.
Donc I think vijana wako vizuri, nimewakuta kabisa. Hasa tukikaa mwaka itakuwaje? Itakuwa ni balaa.
Okay, sawa.
Hatari mlangoni.
Tuendelee na utambulisho. Unajua utambulisho ulikuwa umeishia katikati, lakini tukasema tupate ladha kwa sababu watu hawataki kusikia tu maneno, washasikia sana.
Yeah. Yeah.
They need kuona kazi.
Kweli kabisa. Wow.
Naitwa Run Vesi, niko Kingakati Bendi, tuko live tuna enjoy na Sauti ya Radi the President. Nikilia sina wa kunibembeleza, ninapoumwa nani wa kuja niliwaza. Nikilia sina wa kunibembeleza, rudi mama watoto. Oh.
Na mimi nasema moyo moyo, nafanya nini jamani? Nasema moyo moyo, akanifanya nini jamani? Nilimpa moyo akautoboa, nasema huo moyo akauchana chana. Nilimpa moyo na akautoboa, nikampa moyo akauchana chana. Sasa bora mimi ninywe tu, sabola tu mimi ninywe tu, Thank you.
Wow, makofi kwake, makofi kwake.
Hapo hapo shikilia mic basi. Mpaka nimechukua mic ya president kwa sababu kuna kitu nataka tuzungumze.
Yeah.
Hiyo ni vocal ya kwako mwenyewe.
Ya kwangu mwenyewe kabisa.
Ilikuwaje sasa mpaka tukafikia huko?
Ni feeling tu au limekutokea hiyo?
Yaani ni kapela tu nimeifanya hapa.
Basi uko vizuri. Unajisikiaje kuwa mwimbaji wa kike peke yako? Maana nimeona waliotambulishwa wote ni wa kiume.
Najisikia vizuri sana kupewa nafasi ya kuingia kwenye bendi ya Kingakati.
Okay.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye bendi? Waliangalia urembo, kimo,
Mimi nahisi mtu aangaliwi urembo, kimo wala nini. Yaani kinachoonekana ni kazi na kitu ambacho kinatakiwa ni kazi.
na nyimbo gani ilikuingiza Kingakati?
Kwa nyimbo ambayo iliniingiza Kingakati ilikuwa Loliwe.
Loliwe.
Yeah.
Haya Presida, kama unataka kumsajili basi mwambie atuimbie hilo Loliwe kidogo.
Unaweza kapika kapela hiyo nyimbo kabisa. Pika kapela itapendeza.
Loliwe wai tutula, loliwe wai tutula, loliwe wai tutula nanguzinza. Loliwe wai tutula nanguzinza. Uloliwe wai tutula, uloliwe wai tutula, uloliwe wai tutula nanguzinza. Sole zonyembezi za kwetu, sole zonyembezi za kwetu, sole zonyembezi za kwetu nanguzinza. Sole zonyembezi za kwetu, sole zonyembezi za kwetu, sole zonyembezi za kwetu nanguzinza. Uloliwe, loliwe, wetutula, uloliwe wai tutula, uloliwe wai tutula nangusinza. Uloliwe, loliwe, wetutula, uloliwe wai tutula, uloliwe wai tutula nangusinza.
Ah, jamani makofi kwake.
Yeah.
Makofi mengi sana.
Thank you, thank you.
Una amani?
Kabisa kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Unajua sana.
Asante.
Usisubiri mtu mwingine akwambie unajua. Mimi nimekwambia unajua sana.
Asante sana.
Na nataka nimuombe Presida akutunze.
Eh?
Bwana, tunavyozungumzia wanawake wanaweza kuweza kwenye ndio huku.
Kweli kabisa atamtunza. Yeah. Kweli kabisa.
Yeah, that's good. Sio kwamba watu wengine hawajaimba vizuri, hapana.
Yeah.
Huyu ni mwanamke yuko peke yake kwenye bendi.
Yeah.
Wanaume wanapeana company.
Yeah.
Mwanaume ni roho ngumu, mwanaume ni kupambana, lakini wanawake wenzetu wana moyo mwingine pia. So naomba tumwepushe basi na vile vikwazo, angalau afike na yeye anakwenda.
Ama sio?
Yes. That's good.
Kiukweli kabisa.
Mimi nikupe hongera kwa sababu haya yote yanatokana na pamoja kukaa vizuri, akawa hana stress, akawa yuko comfortable na kazi anaifanya.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Hiyo ni kitu ambacho kikubwa na tunapeleka moja kwa moja pongezi kwake na kwa uongozi pia.
Kweli kabisa.
Okay, na nimeona rumba.
Yeah. Yeah.
Vipi project ya Kingakati itaanzaje anzaje sasa? Kwa sababu tupe mpango mzima. Tumeshaingia studio, tumesharekodi nyimbo, kuna nyingine zinakuja je, alafu na how video na nini, kwa sababu watu wanataka kuona kazi sasa hivi, sio maneno tena.
So unajua siwezi kuongea mengi. Nadhani umekuja leo.
Yeah.
Umekuja leo unaona vijana na hapa hapa utapata ratiba kwanza ya bendi yako Kingakati Music Band.
Okay.
Nadhani tuko kwenye maandalizi. Ukiona watu wanafanya mazoezi kama hivi, tuko kwenye maandalizi.
Yeah.
Ndio tuko na waandalia wa Tanzania, manake East Africa kwa ujumla, kitu kizuri, chakula kizuri ambao hakitaumiza watu tumbo wala kuumiza watu vichwa.
Yeah.
No, inabidi kama ulikuwa na mawazo yako yoyote ulumizwa wareva wareva, ukisikiliza tu vijana unasema no, vijana wanaondoa stress.
That's good. Kwa nini mtu aje Kingakati asiende bendi nyingine?
No, Kingakati kiukweli kabisa, donc mimi siwezi kuongea mengi, wa Tanzania wanajua kama ule mnyama amesharudi mjini, donc wasubiri mambo. Kuda dadeki kufa kuna breki, wanasema wametangulia kituoni wakati nauli nazo watapanda daladala vipi? Donc tulia waone mambo ya eh? Sankara.
Bwana unajua yeah.
Sankara, sitaki kuongea mengi, wanasema Wametangulia kituoni wakati nauli tunazo, watapanda daladala vipi?
Vipi? Bwana, jambo zuri ni kwamba Kingakati bwana ina muziki mzuri, lakini pia uongozi wake na shoko stable, vijana damu changa kabisa ambazo zinafanya vizuri, inazoeleka. Nyinyi mko hapa Kingakati ba. Ni Kingakati nini?
Kingakati ba.
Ya ba, sawa. Lakini inazoelekaga bendi nyingi ambazo zinamilikiwa na mmiliki labda wa club, bar, hotel, zikiwa pale zinachapa mzigo vibaya sana. Utakuta watu wako very serious, yani very serious. Lakini wakishakodiwa sasa wameenda sehemu nyingine, mara mwimbaji kaenda kule kugongea fegi, mara kafanyaje. Hii inakuwaje? Kasumba iko kwenye bendi nyingi sana, lakini wakiwa uwanja wa nyumbani untouchable. Wakitoka tu. Ehe.
Unajua kitu moja mimi nafaa kusema. Mimi hata vijana wangu mimi nawaambia kwa discipline ndio itakufanya wewe uwe wewe. Bila discipline hata uimbe makwapani, hata uimbe wapi, bila discipline hauwezi kufika popote. Discipline ndio itakufanya wewe kabisa. Unajua pia mimi nawaambiaka kitu kimoja. Unajua mwanamuziki wakati watu wanakuja kuona lazima wawe na amu na wewe. Sasa ukiona mwanamuziki unaanza kuzurura mara kwa watu, mara kwa wateja, that is nonsense in music. Ndio maana unaona wengi ndio wanasema wengi wanamuziki wa bolingo wanafeli kwa sababu ya kuzurura kwenye mabaa sehemu wanaopika. Mara PDG fulani na mapita, hivi na hivi PDG, mimi sina Kvant, sina no. Hiyo ndio unajua kiukweli kabisa. Nadhani wakati niko naongea wa Tanzania ambao wanamjua Sauti ya Radi wanajua. Mtu akuite akupatie, sio unaenda kuombaomba. Mwanamuziki kwanza, mwanamuziki sio mtu akuombaomba.
Wewe unaenda kuomba.
Ukiomba unaharibu hata jina wako.
Unashusha brandi.
Yeah. Kwa sababu utasema hiyo bendi wanaomba kaombaga sana, siwezi kwenda pale. Tayari.
Of course kuna watu wengine wanaogopa kwenda kwenye bendi kwa sababu wanajua utapiga mizigo.
Lakini wanamuziki wangu hapa kiukweli kabisa wana discipline.
Wako vizuri.
Yeah, wana discipline.
Sawa. Sasa Sauti ya Radi kwa kumaliza bwana, unajua muda umekuwa sio rafiki tena kwa sababu tunataka tupate mimi naaminia sana, sio kwa ubaya.
Yeah.
Naaminia sana 7. Mzee wangu wao unatulia sana. Yaani napataga picha za watu wakina Macintosh, wakina nani, yani waga wananijia wakina nani, yani huko.
Hatari.
Kwa hiyo kabla tujaenda kupata huko, nataka uniambie kitu gani ambacho umesema utofauti wa Kingakati na bendi nyingine ni kachumbari, kwa hiyo tunapata flavor zote.
Yeah. Yeah.
Nini ambacho sijakuuliza na ulikuwa unataka kuambia Watanzania?
No, Watanzania tu wasubirie mchanganyiko wa mambo uko nakuja bana. Kachumbali, manake kachumbali manake utasikia Sauti ya Radi iko na Sharomamba, Sauti ya Radi na Platinum. Do Kingakati, no, sorry, Kingakati.
Kingakati.
Yeah, Kingakati because Sauti ya Radi, yeah, unajua iko hivyo.
7
So mimi tawaomba Watanzania wasubirie mambo mazuri.
wakae mkao wa kula.
Yeah, mkao kula.
Sasa
And then vile vile ona.
kwenye mitandao ya kijamii unajua siku hizi muziki umehamia huko. Watu wako Boomplay, watu wako YouTube, watu wako wapi?
Wa.
Kingakati natumiaje?
Ndo Kingakati kama kwenye mitandao nadhani Kingakati Music Band utaipata kote kabisa kwa sababu iko sehemu zote kabisa. Kwenye Instagram, I think Maestro siko hivyo. Kingakati Instagram, Kingakati Music Band, Facebook hivyo wherever.
Instagram.
Yeah.
Ni dance la bongo la Kitanzania. Tunatoka hapa nyumbani Tanzania, lakini pia tunaambaambaa kona zote za bara la Afrika, lakini kubwa hata ulimwenguni kote ambako kuna chembe chembe za muziki wa dansi sisi tunafika. Tumekwambia kazi na umri, kama umri wako namna gani basi pale. Nikwambie kitu, sisi tunafanya muziki, wao wanafanya nini sisi hatufahamu. Kitu kimoja cha kuzingatia na kizuri zaidi ni hapa Ujanjani HQ tunapatikana vizuri kwenye visimbuzi Star Times channel namba 446 kama una dishi, lakini pia channel namba 102 kama una antenna. Continental channel namba 10 huko unatupata vizuri, lakini show hili la kibabe Dance la Bongo pia liko YouTube. Hashtag TBC2 online unatupata vizuri sana. Mimi naitwa Golden bwana, Golden Journalist Solo Sankara, mwana Mokena Bangenge na yeye mtoto mdogo mwenye bahati zake, sura ya TV sauti ya redio. Mpaka wakati mwingine.
Bana bayibila mama kuna wenda musolo. Katumbe kuna welelele. Mana muniunde mama muna wenda na mbongwe yaya. Nakwenda Karatu mina rudi mujini yo. Nakwenda Kara ara mina rudi mujini.
Chibenda chibenda monwe. Tikiti ma tikiti ina utamu ndani yo yo yo. Ina utamu ndani ye. Ale ina utamu ndani yo yo yo. Kadima ina utamu ndani ye. Sakana na ye sokona na mande. Sele bobo.